Labda imeonekana kama kuna wachezaji ambao umewakosa kwenye mchezo wa leo, akina Anwar Jabir na wengine ambao wamejiunga kwenye Serengeti Boys. Labda inaweza kuwa ndio chanzo cha kutopata nafasi za magoli siku ya leo.
Ya cha msingi nina wachezaji 26 na ni kweli nimeweza kumkosa Anwar Jabir pamoja na Rajabu Mgalula ambao wale wako kwenye first 11 pamoja na mwingine ambaye Anderson Solomon yuko kwenye under 20, lakini hata hao wameweza kuziba ile gap linavyotakiwa. Kikubwa mechi ilikuwa ni nzuri na ni ngumu kwa pande zote mbili. Okay, tulicheza ndio mpira lakini tukucheza kwenye kiwango chetu bora kama cha kawaida, lakini yote kwa yote ndio performance ya games ilivyo. Uweze ukaperform katika mechi zote inavyotakiwa. Yote kwa yote bora usifungwe ili uweze kurekebisha makosa yaliyojitokeza.
Mwalimu, katika matokeo yaliyopatikana leo, game mfululizo upati matokeo ya alama tatu. Hii kidogo inaonekana inawasononesha baadhi ya mashabiki na wapenzi wa mpira hapa Dodoma. Nini kauli yako kwenda?
Mechi ni ngumu na ligi ni ngumu, na usitegemee kila siku utaweza kupata matokeo, na kikubwa kila timu imejizatiti. Kwa hiyo kilichopo sasa hivi ni kuboresha pale penye udhaifu, kufanyia kazi na kujua nini cha kufanya. Alafu vile vile watu watambue Dodoma ndio timu ambayo imepanda ligi kuu. Sasa watu wasifikirie kuiweka matawi makubwa sana ambapo bado kuna mambo mengi ya kujifunza ndani ya ligi kuu. Yale yaliyokuwa bora tuyaboreshe, pale kwenye udhaifu tuweze kurekebisha. Tutafikia tu kwenye mafanikio yanayotakiwa.
Vijana wametoka salama uwanjani. Pili, nitarudisha shukrani zangu kwa vijana kuweza kupata pointi moja ugenini. Mchezo umekuwa mzuri na nilisema hapo awali kuwa Dodoma timu nzuri, wanakuja wana attack. So kucheza timu ambayo inakuja juu inakuwa rahisi kusoma mchezo wao. So nilijua watakuja juu na wana pressure. Pressure nilijua. So the moment you play kueleza vijana wako uwezekano ule mpira zaidi. Na ukiangalia katika timu yangu leo, timu kuanzia katikati kwenda mbele walikuwa ma midfielders wote. Naona wakina Chombo wote nimeweka juu. Nilijua itakuwa rahisi kukaa na mpira wale vijana.
Na ulitangulia kupata goli lakini ukashindwa kulinda goli mpaka dakika ya mwisho. Changamoto ilikuwa wapi?
Ni hali ya mchezo na nitasema kuwa kidogo walizembea. Maana nilijua tukishapiga goli ya kwanza watachanganyikiwa, wataanza kulobu mpira juu, na wamefanya vile vile kuonyesha plani na vijana. So vijana wanajua ndio kimekuja. So unasema ni hali ya mchezo, next time tajaribu tena kuweza kutafuta pointi tatu kwa timu nyingine.